Ni waziwazi kuwa ndoa ya kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hadi sasa haipo. Hii imeshuhudiwa kufuatia cheche za maneno kati ya wawili hao kuhusu siasa za urithi wa mwaka 2022. Matamshi ya Kenyatta kuwa kabila za Kikuyu na Kalenjin hazipaswi kupewa mamlaka imemkera Ruto anayeonekana kuandamwa.
Kama kwa ukweli wale ambao waliongea, kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala.
When I supported Uhuru Kenyatta, it was not because of his tribe. It was not because he represented any tribe. It was because we agreed on an agenda and on a program that would transform this nation.
Ruto aliyejiunga na waumini katika kanisa la House of Hope jijini Nairobi amemshutumu Kenyatta kwa kueneza siasa za chuki na uhasama.
Many of the people who were talking yesterday, they were the ones who were telling me, you cannot support another Kikuyu. And I told them, I am not supporting Uhuru Kenyatta because of his tribe. I am supporting Uhuru Kenyatta because we have a plan. Don't tell us about tribes. We want to have a conversation about every hustle. And you cannot tell us we are going to have a conversation about positions only. Prime Minister, I don't know, President and the rest. We must have a conversation, a serious conversation about millions of people who do not have jobs.
Lakini kwake Kenyatta anasema kuwa Ruto anawapotosha Wakenya kupitia siasa za mabwenyenye na walala hoi, kauli anayokanusha Ruto.
It is not a must. It is not a condition that William Ruto or anybody must be president, but it is a must that we must all sit on the table. Hii Kenya watu wanatishana. Mimi na viongozi wengine wengi hapa tumehangaishwa na mambo mengi, tumeshurutishwa na mambo mengi. Wengine wamepelekwa kotini, wengine wametolewa katika nafasi ya uongozi katika huko bunge, wengine wamefungiwa accounts zao, wengine wametumiwa KRA, ati ndio tusikue na mjadala ya Wakenya wote.
Now, there is no other president who has ever said something like that in this republic since 1963. For the president to say, sasa presidency, hakuna watu wataambiwa tu sasa mkae huko. Sasa mimi sijui bishop kabisa ukweli. Hii new policy, unajua any statement of the president is a government policy. It is not sio kama hii ya
Watu wapiga pige ile wanataka kupiga piga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going.
Kikatiba, naibu wa rais William Ruto anatamatisha awamu yake na sasa anatumia kila mbinu kuingia Ikulu. Katika mkutano wake na wananchi nje ya kanisa, Ruto na wandani wake wameshikilia kuwa Kenya haitarejelea siasa za kikabila.
Ya kwamba lazima tubadilishe Kenya.
Ukiwa ni mwaka mmoja na nusu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, wababe wa kisiasa wamejitosa uwanjani kutoa nafasi ya Kenyatta. Lakini kauli mbiu ni nani atakayependekezwa na Rais Kenyatta kupata mrithi wake, na je, atakuwa na ushawishi upi kwa raia wa Kenya kumpigia kura mwandani wake? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.